Ya dana dana, ya dana dana, yadan biyadi ila aljanna. Yadan, yadan biyadi ila aljanna. Yadan, yadan biyadi ila aljanna. Ya dana dana, ya dana dana, yadan biyadi ila aljanna. Ya dana dana, ya dana dana, yadan biyadi ila aljanna. Yadan, yadan biyadi ila aljanna. Yadan, yadan biyadi ila aljanna.
Welcome other visitor, welcome school body. So come and join with us. Say mashallah, we welcome you to our very special day. Welcome all of you and our dear parents. Thanks for your time. So come to enjoy together.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Shule awali na msingi Nusra iliyopo kata ya Kilindoni wilaya Mafia imefanya mahafali ya 9 msingi na 16 awali kwa mwaka huu wa 2022. Katika mahafali hayo wamealika viongozi kutoka halmashauri ya wilaya Mafia, ikiwa ni mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya, afisa elimu msingi wilaya Mafia na viongozi mbalimbali kutoka sekta binafsi na serikali. Akisoma risala fupi, mwalimu wa taaluma shuleni hapo Faki Hussein amesema licha mafanikio wanayoyapata, lakini bado anakabiliwa na changamoto kubwa ya uchakavu wa barabara wanayotumia ambayo ni kikwazo kikubwa kwao, na kuiomba halmashauri kuwakarabatia ili kunusuru usalama wa wanafunzi.
Ndugu mgeni rasmi, ingawa kwa sasa barabara ina changamoto ifuatayo. Kalvati hili jinsi lilivyojengwa linasababisha hasara kubwa kwa matengenezo ya magari yanayotokana na kuvunjika kwa spring, na kwa hivi sasa tunalazimika kupaki na kushusha wanafunzi nje ya geti la shule, yaani kabla ya kulikuta hilo kalvati. Halikadhalika, kifusi kilichowekwa barabara hii sio rafiki kwa kipindi cha masika, kwani hutokea utelezi wa hali ya juu, na kwa sasa mvua imesababisha mashimo ambayo ni kero kwa upitaji wa magari, hivyo inapelekea magari kuharibika mara kwa mara na kupelekea adha kubwa kwa watumiaji wa barabara hii, wakiwemo wanajamii kuzunguka shule na wanafunzi ambao ndio watumiaji wakubwa wa barabara hii. Ndugu mgeni rasmi, matarajio yetu kuwa changamoto hizi zinaweza kushughulikiwa, kwani zote zilizotajwa zikigeuzwa basi zitakuwa ni kichochezo cha maendeleo ya shule hii.
Mratibu wa shule hiyo Silima Makungu ametoa nasaha zake kwa wazazi kama ifuatavyo.
Kwa hiyo nawaasa ndugu zangu, tujikite katika kuitafuta elimu, lakini pia nawashawishi tuwalete vijana wetu Nusra, kwani ni moja ya mahala ambapo quality education or knowledge inapatikana. Ukitaka huduma bora ya elimu, basi ni Nusra pekee unaweza kuipata. Elimu ambayo itamwandaa kijana kuwa na maadili mema, ambayo ndiyo kitu ambacho tunapigania katika jamii. Tunalazimika kuitafuta elimu kwa hali na mali. Ukirejea katika tarehe, kuna matukio kadhaa ambayo yanaonyesha kwamba suala la kutafuta elimu ni suala ambalo si la hiari kwa mtu yoyote, uwe Muislamu uwe si Muislamu.
Makungu Silima ni mkurugenzi wa shule awali na msingi Nusra, naye alikuwa na haya.
Nini jukumu lenu wazazi pamoja na walezi kwa vijana hawa, hususan hawa ambao tunaagana leo, ambao wametimiza darasa la saba? Tunasema jukumu la maadili kwa vijana hawa, wavulana na wasichana. Leo sisi kama uongozi tunajivua, tunalikabidhi kwenu wazazi na walezi, muweze kusimamia kama ambavyo tulivyokuwa tunasimamia sisi tukishirikiana na nyinyi wazazi. Leo maadili yamevunjika sana katika sehemu nyingi tu, lakini kama wazazi mtakuwa mahiri katika kulisimamia hili, basi nadhani kizazi bora, vijana bora, wafanyakazi bora watakuwepo endapo mtasimamia maadili ya vijana wetu hawa.
Mwakilishi wa afisa elimu msingi wilaya Mafia naye ametoa nasaha zake kwa wanafunzi.
Kwa hawa Vijana wetu hususan wa darasa la saba waliomaliza darasa la saba, tunawaasa wasijihusishe kwenye vikundi ambavyo havifai vya uvuta bangi, uasherati au tabia hatarishi ambazo zitawapelekea wao wasiende mbele kimasomo yao. Lakini pia hawa waliobaki ambao utakuta hapa waliobaki ni 387. Hawa waliobaki nawapa msemo mmoja tu, mwenzako akinyolewa na wewe utie maji.
Musa Baruki ni katibu mkuu wa taasisi ya The Islamic Foundation, amewahakikishia wazazi wanafunzi watano watakaofanya vizuri na kupata daraja la kwanza watafadhiliwa masomo na taasisi hiyo ili kuwapunguzia gharama wazazi.
Uongozi wa shule kwamba taasisi inatoa ofa kwa wanafunzi watano watakaofanya vizuri kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba kuweza kuwapa ufadhili wa masomo kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha nne bure kwenye shule yetu ya Forest Hill Secondary School. Kwa hiyo wanafunzi watakaofanya vizuri katika wastani wa A watano wajue wana nafasi hiyo, na hii tumesema kwa sababu wanaofuatia darasa la sita na tano wajue watakapofanya vizuri katika mitihani hii wataweza kupata ufadhili na kuweza kuwasaidia wazazi kuepukana na gharama za ada kwa kusoma kwenye shule za private. Kwa hiyo hilo tunaona nilifikishe ili waweze kufahamu, na ikitokea wamefanya vizuri tena katika mtihani wa kidato cha nne, wamefanya vizuri katika wastani wa A, amini wa division 1, basi pia tutawapa ufadhili kwenda mpaka form 6 katika shule hiyo, kwa sababu shule ya Forest Hill ni kuanzia form 1 mpaka form 6.
Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya Mafia Mwalimu Kasim Ndumbo, ambaye ndiye mgeni rasmi katika mahafali hayo, amewataka wazazi kusimamia ndoto za watoto wao.
Mambo ambayo ningependa kusema kwa sababu wazazi tupo hapa pia na walezi. Kuna mambo ambayo wakati mwingine yanafikirisha ndoto za vijana wetu. Kwa hiyo kwa mfano kuna mambo ya ukatili wa kijinsia ambao watoto huwa mara nyingi wanapataga, na wakati mwingine unakuta aidha labda kunakuwa na vitendo vya ubakaji au labda pengine unyanyasaji kwa aina yote ya kijinsia unapelekea watoto au wengine kupata hata ujauzito njiani na kusitisha safari zao za kimasomo. Tuwe walinzi katika hili, tuhakikishe kwamba sisi tunawalinda hao watoto wamepikwa vizuri na Nusra English Medium. Sisi jukumu letu kama tulivyowalea mpaka wamefika hapa, basi tuendelee kuwalea ili watimize ndoto zao.
Shule awali na msingi Nusra imekuwa ikifanya vizuri sana katika mitihani ya mwisho. Kwa kuthibitisha hayo, mwaka 2019 walipata daraja la kwanza, 2020 walipata daraja la kwanza na mwaka 2021 walipata daraja la pili, na mpango mkakati wa mwaka huu 2022 ni kupata daraja la kwanza na kuwasihi wazazi kujitokeza kwa wingi kuwaandikisha watoto wao. Nikiripoti kutoka shule awali na msingi Nusra iliyopo kata ya Kilindoni wilaya ya Mafia, ni mimi Hadija Waziri.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.